Hujambo na karibu katika udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 3 ya mwezi wa kwanza mwaka 2023. Siku nyingine nzuri kabisa ni kukaribisha kunako udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Mimi ni Shehane Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbushe, kama ndio mara ya kwanza kabisa unajiunga nasi, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa za habari mpya. Tufuate Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tunatumia jina la Toka Zamani TV, ungana nasi huko. Na bila kupoteza wakati tunaanza udukuzi siku hii ya leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Samia, hakuna atakayekosa shule, asema kukamilika madarasa ni ukombozi kwa zaidi ya wanafunzi 400,000. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika Dr. Mwinyi, elimu kipaumbele changu, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika siri ukusanyaji kodi TRA kuvunja rekodi, habari katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika EAC yaomba kupitia sera za kikodi kulinda wajasiriamali, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika nembo ya tani 5 kuwekwa daraja la Tanzanite da, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Serikali kudhibiti dawa za tramadol, habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti Habari Leo. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo Jumanne ya leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Mkutano wa Samia, wanasiasa hoja sita moto, ni mtazamo wa wachambuzi wa masuala ya siasa, uchumi na jamii kuelekea mkutano wa leo wa Rais Samia. Habari inaendelea kwa urefu zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti Mwananchi. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika makusanyo ya kodi ya paa, wadau watoa angalizo, habari katika ukurasa wa 6. Lakini pia gazeti hili limeandika mkurugenzi Jato wa kwama dhamana, habari katika ukurasa wa 3. Matumaini ya Watanzania 2023, habari katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika jinsi ya kukabiliana na machungu ya Januari hii, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Lakini pia ninalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni maelekezo ya Samia yavunja rekodi TRA ya kusanya trilioni 12.4 nusu ya kwanza ya mwaka 2022-2023. Makusanyo ya Desemba 2022 yavunja rekodi tangu kuanzishwa kwake mwaka 1996. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika Kigogo Jato asomewa masharti ya dhamana, habari katika ukurasa wa 4. DC acharuka tuhuma za rushwa ajira SGR, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika REA yatenga bilioni 6.5 kuunganisha wateja 2433, habari katika ukurasa wa 7. Diwani yaitaka halmashauri kulipa mishahara wahasibu, habari katika ukurasa wa 5. Wanne wafariki ajali ya ndege kugongana angani, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti hili limeandika pato la wakazi wa Ruvuma lazidi kupaa, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Shule yatoza motisha kwa walimu tuition, mkuu wa shule akana wazazi watumiwa Ankara, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika TRA yajivunia makusanyo ya kodi kwa asilimia 99, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika mwili wa Papa Benedikto 16 kuagwa siku 3, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Askofu awakemea wanaotaka utajiri kwa njia ya mkato, habari katika ukurasa wa 12. Lakini pia gazeti Nipashe katika ukurasa wake wa mbele ya habari za michezo na burudani limeandika Simba bila Chama Mapinduzi Cup, habari katika ukurasa wa 32 wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni kasi ya ujenzi wa madarasa nchini, Hakuna wa kubaki nyumbani, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika Rais Mwinyi kuendelea kufanya makubwa Zanzibar, habari katika ukurasa wa 2. Gazeti hili limeandika Kigogo atakiwa kuwasilisha bilioni 2.6 mahakamani, habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti hili limeandika wachumi waguswa mapato kupaa TRA, habari katika ukurasa wa 2. Polisi yajipanga upya upelelezi wa kesi 2023, habari katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti hili limeandika Kilaini anika mikakati kudhibiti migogoro, habari katika ukurasa wa 3. Upelelezi kesi ya kocha wa makipa Simba waiva, habari katika ukurasa wa 24. Pele agwa kuzikwa leo, habari katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tuligeukie sasa gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni CCM, Chadema, ACT Wazalendo waungana, Mchungaji Msigwa Mneki Kasesera na Ndolezi waeleza umuhimu wa uhifadhi wa mazingira, wasema suala hilo halihitaji siasa bali umoja na mshikamano kuzuia uharibifu wa mazingira. Misira yapongezwa kuunganisha nguvu za wadau tofauti tofauti kufanikisha vita dhidi ya uharibifu wa mazingira, vyanzo vya maji inapiganwa na wote. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Rais Samia kukutana na viongozi wa vyama vya siasa leo, habari katika ukurasa wa 5. Ni baada ya miaka mingi ya kulalamikiwa hali ya kisiasa nchini. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamvi la Habari. Gazeti lako, pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Jamvi la Habari linatupa nafasi ya kutazama habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani Jumanne leo, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Yanga wametoboa, mdaka mishale ya saini miwili. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Mchezo unaofuata ni Mapinduzi Cup, Yanga versus KMKM kesho saa 2:15 usiku, uwanja wa Amani mjini Zanzibar. Lakini pia gazeti hili limeandika Mgunda amtisha Brazil kiungo matata aga kwao. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Mchezo unaofuata ni Mapinduzi Cup, Simba versus Mlandege leo Jumanne saa 2:15 usiku, uwanja wa Amani. Lakini pia gazeti hili limeandika Azam FC imepania kinoma, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Saka Arsenal iko pale imetulia, habari katika ukurasa wa 18. Lakini pia gazeti hili limeandika Nduda akataa mabao ya Aziz Ki, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Kamnyoa Pele kwa miaka 60, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Tetesi za usajili, hadithi kali, vyote vinapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika EPL Jumanne ni Arsenal versus Newcastle United, mchezo utapigwa saa 4 na dakika 45 usiku Emirates. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti. Kata kiu ya michezo na burudani, pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi.